Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali wa ashabi, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa majina naitwa Sheikh Othman Masasi, ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza. Ndugu zanguni, ama leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tumekutana katika msikiti huu tukaswali swala ya Ijumaa vizuri, alhamdulillah, na kumaliza kwa salama na amani. Lengo la kipindi hiki cha dakika 5 kukuletea wewe kama ndugu Muislamu na msikilizaji, mtazamaji wa Alburhan Online TV ni kupeana hamasa, lakini pia kunasihiana, kwa kuwa dini ni nasaha na ni jukumu letu kama viongozi kuwanasihi wale tunaowaongoza. Leo katika nasaha za leo zilikuwa zikihusia sana kuhusiana na masuala ya kutoa sadaka kwa ajili ya kuendeleza harakati za dini. Katika mkoa wetu wa Mwanza tunaye kiongozi wetu mahiri, kipenzi chetu, shekhe wetu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, ambaye ndio shekhe wa mkoa huu wa Mwanza. Ameanzisha harakati kubwa ya ujenzi wa vituo vya afya katika mkoa huu, na harakati hizi zinakwenda vizuri na zinatoa matunda. Na mbali na hivyo, kila wilaya kinajengwa kituo cha afya, na tayari kituo kimoja kule wilaya Ilemela kilichopo Kiseke kimekamilika. Nasubiri sasa taratibu zingine ziweze kufuatwa ili kifunguliwe kianze kazi. Kwa hiyo muhimu tumuombee dua shekhe wetu, Mungu aendelee kumuimarisha. Mbali na hilo, ameanzisha harakati ya ujenzi wa misikiti vijijini, vijiji mbalimbali. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza ameanzisha ujenzi wa misikiti. Tumefanya ziara naye kwenda ndani kabisa vijijini huko, tumekuta baadhi ya maeneo wanafanya swala ya Ijumaa chini ya miti. Kwa mfano, kuna kijiji tumekuta wamekusanyikana chini ya mti wa mwembe, Waislamu wanafanya ibada hapo. Shekhe wa mkoa alitoa machozi kwa hali ile kuona iko katika mkoa wake, na hivyo alianzisha harakati ya kujenga msikiti katika eneo lile, na sasa msikiti unaendelea vizuri. Lakini hamasa kwenu, unayeona klipu hii, unayesikiliza maneno haya, hebu ungana na Shekhe wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke katika kuchangia harakati za dini katika maeneo ya vijijini, kuhakikisha misikiti hii inapatikana, inakamilika na waumini waweze kuswali katika misikiti hiyo. Lakini kuna msikiti tumewakuta watu wanasali kwenye msikiti uliozungushiwa nyasi na juu wameweka turubali lililokwisha.